Naam, tumerejea na karibu tena kwenye matangazo yetu, na tunakukumbusha tu Chama cha Mapinduzi kimefanya mchakato wake wa ndani wa kupata wagombea ambao watawawakilisha kwenye majimbo na ujumbe wa Baraza la Wawakilishi kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika Oktoba mwaka huu kama ilivyopangwa. Pamoja na mengi, kuna sura mpya ambazo zimeonekana kuibuka, lakini pia jambo la kipekee zaidi ni waliokuwa wabunge ambao hawakuweza kufurukuta kwenye kura za maoni, na hivi sasa wanasubiri tu kama vikao vya juu vya chama vitaamua vinginevyo, lakini ni wazi kwamba wameangushwa na wajumbe kwenye kura za maoni. Licha ya kwamba mchakato huu unaonekana bado haujakwisha, lakini hali ya uchaguzi imekwenda ndivyo sivyo kwao, na ni wapo ambao wengine hawakutarajia kama ingekuwa hivyo. Kwa mkoa wa Tabora ni wabunge wawili pekee ambao wamefanikiwa kurejea, wengine wote hawakuweza kufanikiwa kupenya ama kuongoza kwenye kura za maoni. Imekuwa hivyo pia kwa mikoa ya Singida na maeneo mengine nchini. Tutakuja kuona hapo jedwali na sura ambazo zimeangushwa kwenye kura za maoni, lakini bado haijaisha mpaka iishe, pengine wakarejeshwa kwenye vikao vile vya uteuzi, na tunafahamu kwamba kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ndio yenye uamuzi wa mwisho wa kuteua jina moja moja ambalo litagombea katika maeneo hayo dhidi ya vyama vingine. Na kabla ya kutazama sasa hilo ama sura hizo ambazo zimeangushwa kwenye kura za maoni, tukutambulishe ambao tutajadili nao jambo hili hapa studioni, Said Miraji ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa na mwanasiasa mstaafu. Bila shaka Said Miraji, nikisema mwanasiasa mstaafu sikosei
Ukosei.
Ama hujastaafu.
Akosei.
kabisa. Lakini tunaye hapa mwandishi wa habari mwandamizi anamuita Top Pen, Ezekiel Kamwaga. Karibu sana Kamwaga.
Asante sana, good luck na Hilda.
Wewe mimi kutambulisha wa mwisho kwa sababu ni mwenyeji.
Ndio, asante sana, shukuru.
Nashukuru sana.
Naam, tuangalie kama ambavyo umesema sasa baadhi ya wabunge kadhaa ambao walikuwa wanatetea nafasi zao, na huu ni kwa upande wa maamuzi ya kura za maoni ambazo zimepigwa na wabunge, na hata hivyo bado wanasubiri maamuzi ambayo yatatolewa na chama hicho.
Kabisa.
Tuanzie katika jimbo la Nzega vijijini, ambapo katika jimbo hilo alikuwa anatetea nafasi yake ni Hamis Kigwangalla, kura alizopata wakati huu ikiwa ni 1715, na alipata kura kubwa ama kuwashinda wengine watiania ni Neto Kapalata kwa kura 2570. Tuangalie eneo lingine baada ya hapo.
Yes, baada ya hapo kuna Vunjo ambako Dr. Charles Kimei ameangushwa pia na Enoch Zadok Koola. Ni kama jimbo la Vunjo linaendeleza utamaduni wake wa kumpa mbunge kipindi kimoja kimoja. Sasa hatujui itakavyokuwa, labda kama Dr. Charles Kimei atarejeshwa kugombea, japo matarajio hayako hivyo, lakini lolote linaweza likatokea pia.
Na katika jimbo hili mara ya mwisho Koola alishinda kura za maoni katika jimbo hilo, ilikuwa ni mwaka 2020, japo maamuzi yaliyotoka baadaye yakaja tofauti.
Na
Kwa hivyo kama imerudi kwa wakati mwingine.
yakampitisha Dr. Charles Kimei kama mgombea katika eneo hilo, na Enoch Zadok Koola ameshinda tena kura za maoni katika jimbo hilo, na nafikiri ni mbunge mmoja pekee ambaye amewahi kuwa mbunge mara mbili, lakini kwa vipindi tofauti. James Francis Mbatia mwaka 95 na baadaye mwaka 2015, lakini wengine waliopita wamekuwa wakipata kipindi kimoja kimoja. Nakumbuka kina
Jesa Makundi.
Kimaro, lakini pia alikuwepo Lyatonga Mrema. Wote hao walikuwa unapewa kipindi kimoja, wanakupumzisha, wanaweka mtu mwingine. Ni majimbo, kuna majimbo yana tabia kama hiyo. Sasa itakuwa hivyo, tusubiri pia tuone. Tuangalie pia miongoni mwa wabunge ambao hawakuweza kupenya, Profesa Patrick Ndakidemi ameshindwa na Morris Makoi. Huyu Morris Makoi amekuwa diwani wa moja kati ya kata zinapatikana kule Moshi vijijini, kuna kata inaitwa Okaoni, lakini pia amekuwa mwenyekiti wa halmashauri.
Miongoni mwa wanasiasa wenye nguvu katika eneo la Moshi vijijini. Yeye amepata kura zaidi ya 2000. Lakini pia Jessica Msambata Vangu dhidi ya Fadhili Ngajilo, huyu alikuwa anashikilia nafasi yake na miongoni mwa wale watatu bora yeye ameshika nafasi ya 4. Anaanza Fadhili Ngajilo, kuna mwingine anafuata, kisha Peter Msigwa na baadaye Jessica Msambata Vangu. Na katika jimbo lingine ukiachana Iringa mjini,
Ni jimbo la Kyerwa.
Innocent Bilakwate dhidi ya Khalid Nsekela. Sijajua huyu Nsekela na yule wa CRDB.
Ambapo
Sijajua kama kuna uhusiano, mtatuambia hapo baadaye, lakini hali ndivyo ilivyokuwa katika jimbo la Kyerwa.
Uhusiano.
Huyu ni mbunge ambaye alikuwa anatetea nafasi yake,
Katika jimbo lingine baada ya hili la Kyerwa, jimbo la Makambako, Deo Sanga
maarufu kama Ja People.
kwa upande wake alipata kura 470, kwa upande wa Daniel Chongolo kura 6151.
Zaidi ya 90%.
Na ni moja kati ya eneo ambalo lilionekana pia kuwa na ushindani cha kwa matokeo kwenye matokeo ambayo yametolewa.
Lakini ushindani haukuonekana kwenye uchaguzi kabisa
Haya, baada ya Makambako, Tabora mjini, Emmanuel Mwakasaka amepata kura 228 dhidi ya Shabani Mrutu aliyepata kura 6612. Hili ni kwa upande wa jimbo la Tabora mjini, moja kati ya eneo pia ambalo umetaja.
kabisa. Geita mjini, Constantine Kanyasu dhidi ya Chacha Wambura ambaye ameongoza kwa kura 2145. Ukiachana Geita mjini, tukumbuke pia Constantine Kanyasu amewekwa naibu waziri wa maliasili na utalii kwenye serikali ya JPM. Ukiachana Geita mjini, tuangalie jimbo lingine, Vita Kawawa kule Namtumbo ambako ameshinda Dr. Juma Zuberi Homera aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kura nyingi sana 11836. Ukiachana na Mtumbo, jimbo lingine ni jimbo la Mtwara mjini ambako Joel Arthur Nanauka, huyo amekuwa mhamasishaji mmoja kati ya watu mashuhuri, ameshinda dhidi ya Hassan Mtenga alikuwa anatetea nafasi yake. Ukiachana na Mtwara mjini, tuangalie jimbo lingine, jimbo la Lindi mjini, Hamid Abdallah yeye hakuongoza kura za maoni, badala yake aliongoza Mohamed Utali ambaye amepata kura 1474. Ukiachana na jimbo la Lindi mjini, manake hawa wako takriban 51 hivi. Kidogo tuende haraka haraka ili tu.
Jimbo la Nyasa sasa ni John Nchimbi kwa kura 9157 dhidi ya Stella Manyanya aliyepata kura 548. Na katika jimbo lingine baada ya Nyasa ni jimbo la Muleba Kaskazini ambapo Dr. Charles Mwijage amepoteza kwa Adonis Bitegeko.
Naam, ukiachana na Muleba Kaskazini, tukumbuke kwamba Dr. Charles Mwijage aliwahi kuwa waziri wa viwanda na biashara. Mohamed Moni yeye ameshindwa kutetea kwenye kura za maoni dhidi ya Kunti Majala. Kunti Majala alikuwa miongoni mwa wale wabunge 19 wa viti maalum ambao awali walikuwa Chadema kabisa.
Viti maalum waliotoka Chadema
Na katika ile kundi la wabunge 19 ni wawili tu ambao wameshinda kura za maoni, kwa maana Kunti Majala pamoja na Jessica Kishoa kule Mkalama mkoani Singida.
ambao wameshinda katika kura za maoni. Sasa ipo pia orodha ya wabunge ambao wenyewe katika hatua ile ya awali kabla ya kufikia kupigiwa kura na wajumbe hawapo ama hawakuwepo katika orodha ile ambayo ilitolewa, akiwemo kutoka jimbo la Bumbuli January Makamba, jimbo la Kisesa Luhaga Mpina, jimbo la Arusha mjini tumeona Mrisho Gambo, jimbo la Babati mjini Pauline Gekul na jimbo la Bukoba mjini Steven Byabato. Na kwa upande wa Mpina tumeona pia jana tu amehama.
Amejiunga na ACT Wazalendo na leo huenda atambulishwa rasmi kwa wanachama kwenye mkutano mkuu ambao unafanyika Mlimani City. Tusubiri tuone kuhusu, lakini wapo wabunge wengine ambao hawakupitishwa ama kwenye mchujo ule wa awali. Kwa mfano Simanjiro, Christopher Ole Sendeka amekuwa mbunge wa muda mrefu hakupitishwa, lakini pia kule Kawe Hilda nyumbani kule Josephat Gwajima naye awali alichukua fomu, baadaye kuonekana kurudisha
Haikuonekana kama ilirudishwa.
kabisa. Kwa ni miongoni mwa wabunge ambao walikuwepo kwenye bunge hili la 12 na hawakupenya hata kwenye kwa hawa tuna uhakika kwamba mchakato wao umeishia hapo, lakini kwa hawa wengine ambao hawakushinda kura za maoni bado haijaisha mpaka iishe.
Matumaini bado yanasalia hapo.
Ezekiel Kamwaga, tathmini yako kwa ufupi.
Tathmini ni kwamba trend ambayo tunaona uchaguzi huu inaendana na Hali ilivyo kwenye siasa za Tanzania, kwenye tafiti ambazo zimefanyika kwenye bunge letu la Tanzania angalau kwa miaka 20 iliyopita, kila bunge linapomaliza muda wake, wabunge wanaorudi bungeni ni wanaotoka ni asilimia karibu 60. Kwa hiyo zaidi ya nusu ya wabunge huwa wanapigwa chini.
Sababu ni nini?
Sababu tutazungumza baadaye. Kwa hiyo la kwanza, lakini la pili, kutoa asilimia 60 kwamba watu wanapigwa.
Na
Lakini la pili, dunia sasa hivi, Tanzania duniani kwa ujumla, kumekuwa kuna vuguvugu kubwa la kwamba yani ukienda kutetea nafasi yako ya kisiasa unakuwa nafasi ngumu sana. Ni kama jamii imechoka hii tunaitwa establishment ya watu ambao wako madarakani au kwa hiyo wakati mwingine tu ile tu kwamba unajitetea tayari ni tatizo, kwa sababu watu wana matatizo mengi. Watu wana kazi, watu wanaumwa, wana magonjwa, kuna solution, watu wana mambo mengi wanataka kina wayaoni. Kwa hiyo kila mmoja anafikiri tatizo lake lile ambaye yuko madarakani. Lakini nikija kwenye issue yako Hilda, la kwa nini watu hawarudi madarakani? Uchaguzi huu umetufundisha vitu kama vitatu hivi. Cha kwanza, ulipokuwa bungeni ulitimiza majukumu yako kama mbunge? Kwa sababu kuna mbunge mmoja ambaye ameshindwa, alikuwa ananiambia yeye akishashinda bunge ile miaka miwili mpaka miwili na nusu ya kwanza huwa afanye kazi ya kibunge, ana recover afu anasubiri finishing.
Kurecover kwenye nini hasa?
Anakuwa ametumia sana hela kwenye uchaguzi.
Yeah.
Kwa hiyo ili arudishe hela yake kwanza kidogo apumzike.
Arudisha kwanza hela yake.
Kwa hiyo anasema alikuwa afanye kabisa kazi. Ila ile miaka miwili ya mwisho au ile wiki ya ule miezi ya mwisho ndo sasa anatumia tena nguvu kurejea. Kwa ile kazi inafanya kazi.
Na hiyo inafanya kazi.
Na
Shida ya mwaka huu ambayo nadhani mwaka huu rate inaweza ikazidi hiyo 55 60. Mwaka huu walivyoongeza idadi ya wajumbe, kuna majimbo mengine ni makubwa sana kiasi kwamba kama kweli ulikuwa ufanye kazi yako ya kisiasa ya kawaida, kuna maeneo unajikuta hujawahi kufika, hawakujui, na kuna watu wale wanajulikana walikuwa wanafanya hiyo kazi. Na kuna mfano mmoja ameutoa hapa, Good Luck. Yani kuna maeneo kuna wanasiasa wanajulikana kama huyo diwani wa vijijini. Sasa huko mikoani kuna wanasiasa wanajulikana, lakini bahati mbaya kwa mfumo uliokuwepo zamani ambao idadi ya wajumbe walikuwa wadogo kidogo, walikuwa wanashindwa kutoboa kwa sababu ule mkubwa akija anamaliza.
Kabisa.
Lakini lingine Hilda, kumaliza.
Hapo kwenye kumaliza sasa.
Lingine Hilda, tutake tusitake, kusema kweli siasa zetu zina tatizo kubwa sana la matumizi makubwa sana ya fedha. Hilda, unaweza kuwa mwanasiasa mzuri sana, unaweza kuwa unafanya kazi yako vizuri sana, lakini kama alivyokuwa anatania Good Luck, wajumbe hawa, kuna mjumbe ambaye anafanya uamuzi dakika 10 kabla ya kuingia kwenye box.
Yeah.
Hapa Dar es Salaam kuna matukio ambako watu wanasema ule ule muda ambao mwingine anajieleza, kuna mwingine anafanya kazi kwa wajumbe, wewe si mwenye timu yuko kule mbele, watu wanafanya kazi kwa waliobakia. Kwa hiyo kusema kweli ni jambo ambalo tunatakiwa tuzidi kulifanyia kazi, kuangalia namna gani tutapunguza matumizi ya fedha kwenye kampeni zetu.
Yeah.
Kwa kama huna hela, nafasi yako itakuwa ndogo.
Miraji, kwa hilo, kwa nini tutegemee zaidi nguvu ya mtu kuwa na fedha na kuitumia wakati wa uchaguzi badala ya kazi ambazo anafanya kutokana pia na ahadi ambazo anatoa? Kwa nini imekuwa kama utamaduni wa kawaida?
Ni kukata tamaa kwa watu. Wakati mwingine watu wanataka kuamini kwamba nikimchagua mtu atakwenda kuniwakilisha ipasavyo, atakwenda kufanya kazi kwa niaba ya wananchi, kuisimamia serikali, kuikosoa, kuishauri, ikiwemo masuala ya kutunga sheria ambazo zina maslahi kwa wananchi. Sasa anapoingia mtu bungeni, anakutikana anayokwenda kuyafanya wakati mwingine ni tofauti na yale matazamio ambayo watu walikuwa nayo. Moja. Lakini pili, kama alivyosema Ezekiel, akishakupata ile nafasi anakata mguu, anakuwa kidogo anawaacha hawa watu. Kwa hivyo inafika pahala mtu anaona anapokuja tumalizane kabisa, kwa sababu akisha kuondoka huyu, mimi kuweza kuja kuwa naye kwenye reli moja tukaenda pamoja, inakuwa kuna ugumu ndani yake. Hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea hayo. Lakini jambo jingine ambalo wabunge waliokuwepo madarakani linalowapelekea wengi wao kutokurudi, zamani walikuwa wanatoka wakubwa kwa wakubwa, aidha mtu anatoka Dar es Salaam, mwingine anatoka wapi, wanakuja kushindana. Sasa hivi kumekuwa na utamaduni wa wale wananchi wanaoishi kule, wale viongozi wanaowatumikia watu kule. Kwa mfano tumeona hapa mtu ni diwani lakini ni mwenyekiti wa halmashauri. Maana yake maisha yake yote huyu diwani na mwenyekiti wa halmashauri alikuwa yuko kwenye jimbo, yuko kule anafanya kazi, anaishi pale, ana ushawishi kwa wajumbe Kwenye vikao vya chama na mambo mengine.
Yeah. Ndio anakoishi pale.
Wewe unayeishi mjini uende kule mwaka mara moja, huwezi kwenda kushindana na Unaishi Dar.
Sio mjini, unaishi Dar.
Kwa hivyo kunakuwa na hilo tatizo, na ndio maana inabidi sasa watu wabadilishe mtazamo.
Yeah.
Lakini wakienda vile vile kizamani kwamba miaka yangu miwili ya mwisho inanitosha. Sasa hivi kama tunavyoelewa ukuaji wa sayansi na teknolojia, mitandao ya kijamii na kila kitu, watu wanayefuatilia na kuyaona maisha yako yote, namna unavyoishi. Mwanzo ulikuwa kijijini, umehama, sasa umehamia kama hivyo anavyosema Goodluck, umehamia Dar es Salaam, sio mjini tu. Kwa hivyo kunakuwa na ugumu fulani. Lakini pia uwazi katika vyama sasa hivi demokrasia imekuwa imeongezeka, elimu kila siku inatamalaki, watu wanaelewa wanachokitaka. Kwa hivyo lazima watu wapate ugumu.
Kamwaga, ukisikiza baadhi ya maswali ambayo wajumbe walikuwa wanawauliza wale watiania wakati wanaomba kura, wengi wanaegemea katika baadhi ya ahadi ambazo walizitoa na kuwauliza vipi haijatekelezwa, na baadhi yao wamekuwa wakijaribu kuelezea pia mchakato na namna ambavyo mambo yanakuwa. Unaona hii ni moja pia kati ya sababu za labda kutorejea kwa baadhi yao.
Ni sababu kubwa sana Hilda. Mimi nilikuwa naangalia maswali katika nyakati ambazo tumekuwa nafuatilia siasa zetu hizo kama miaka 20 sasa, na katika wakati ambako unakuta wajumbe wanaulizwa maswali mazito ni uchaguzi huu. Na unajua idadi ya Watanzania ambao kidogo wamesoma, wana elimu, wengi hawajafika chuo, lakini darasa la 7, form 4, form 6, lakini kwa watu siku hizi wana simu, wanaangalia watu wengine wanafanya au ahadi zako. Na ile kauli alisemaga Ruge Mutahaba ya zamani ya teknolojia na Mungu.
Teknolojia
Muogope Mungu na teknolojia.
Mungu na teknolojia, kwamba siku hizi ulisema hivi, mbona tunaona hivi, ulisema tunaona hivi. Imekuwa tatizo kubwa sana kwa sababu sasa watu wanakuhukumu kwa mambo ambayo umewahi kuyasema wewe mwenyewe, lakini watu wanauelewa. Kwa nakuuliza maswali ambayo kwa kweli kama ukufanya ulichokitakiwa kinaonekana pale kwamba huyu hakufanya.
Unadhani baadhi ya ahadi ambazo zinatolewa huwa hazitekelezeki ama hazina uhalisia huo ikilinganisha na majukumu pia ya mbunge?
Ila kwenye nchi zingine mbunge ukiingia madarakani unaweka program, unakuwa na team. Nchi zilizoendelea kuna vitu vinaitwa quick wins, kwamba hivi katika hili jambo langu mambo gani ya haraka haraka yako ndani ya uwezo wangu unaweza ukayafanya haraka. Afu mengine yanategemea serikali, kwa sababu huwezi kusema mbunge atajenga barabara. Hiyo ni unavyoishi na serikali, au yaani serikali inavyoamua kwenye mipango yake, kwa sababu barabara moja kilomita moja lami bilioni. Kwa hiyo kwa vyovyote vile hakuna mbunge anaweza akajenga. Lakini shida ni kwamba kuna wakati ukiwa huko huku nje kuna vitu nafikiri ni rahisi, unaweza tu kaahidi. Na mimi kuna ahadi, kuna sasa hivi pia kuna bunge wameshinda, nilikuwa nasikiza ahadi zao nasema huyu baadaye itamtokea pwani. Lakini unaahidi kwa sababu ndio faida ya anayegombea, ambaye aliyekuwa madarakani hana hiyo faida. Lakini kusema la ukweli, kuna wabunge wengi sana hawakutimiza majukumu yao. Na bahati mbaya sana kwenye ile bunge lililopita wabunge wengi hawakupata nafasi ya kuibua zile hoja ambazo tulizoa kwenye bunge mengine. Kwa hiyo tayari watu wana image kwamba ile bunge tulokuwa nalo kidogo halikuwa bunge ambalo tumelizoea kwa sasa vyama vingi. Kwa hiyo yale majukumu ya kibunge yale, kwa sababu kuna mikoa mingine watanisamee ndo rafiki zangu wa Kigoma, mbunge wa Kigoma watu wanachotaka pale sio hela. Ndio maana wakina Kafulila, wakina Zito, wakina Machawe toka chuo wakashinda. Wanataka kuingia pale bungeni mule upige mdomo, upige maneno. Watu sio ile ndio Kigoma tunataka sisi. Sasa bunge hili labda wengi hawakupiga vitu sana. Kwa hiyo ile jukumu ambao unaonekana watu walionekana, lakini mbaya zaidi pengine kule kwako hukuonekana, watu hawakuoni, ulikosa kutengeneza network ya pale kujua hivi. Kwa mfano tulikuwa tunapiga kura 1000. Baada ya maamuzi mapya ya chama kunapiga kura 10,000. Hivyo 10,000 nitaunganishaje?
Lakini Kamwaga, katika hoja hiyo kwamba pengine kuna ambao hawakutimiza majukumu yao vizuri ndio maana hawakuweza kushinda hizi kura za maoni, lakini huoni kwa upande mwingine pia wigo ambao umeongezeka wa ushindani umeleta watu wengine ambao ni bora zaidi. Inawezekana kuna mbunge alifanya vizuri majukumu yake, lakini kutokana na ushindani uliokuwepo na watu ambao ni bora zaidi, watu wakaona mbona kama huyu pia tunaweza akatupeleka spidi kuliko ambavyo huyu alikuwa anafanya.
Good luck. Ukiwa wewe ndio mbunge una faida. Yaani mtu atakuwaje bora ambaye hajawahi kuwa mbunge? Bora zaidi yako. Yaani ndo anakuja bora zaidi yako. Yaani kama wewe ni mbunge, maana una advantage.
Ndio kama hivyo, labda alikuwa diwani, alikuwa mwenyekiti wa halmashauri, alikuwa meya
Amehudumu katika nafasi nyingine,
lakini sio mbunge.
Sio mbunge.
Kwa hiyo kwa nafasi unayogombea ile, kama umeufanya kwa ubora wake, hakuna mtu atakuwa na advantage kuliko wewe. Unless kama huyo mtu amekuja na ana labda rushwa au kuna, kwa sababu wakati mwingine Kuna wakati mwingine mtu anakuzidi nguvu kwa sababu anajuana na watu wengine fulani fulani ambao wanaweza kukushughulikia. Lakini kusema kweli, kama wewe ni mbunge umetimiza majukumu yako inavyotakiwa na wananchi wamesema huyu amefanya chochote tunamtaka, amekuja kugombea, hawezi kuwa na advantage kukuzidi kwa sababu yeye hana cha kuonesha unless kuna vitu amevifanya ambavyo watu vijui.
Ndio. Sasa sawa, tutakuja hapo pia kwa sababu kuna hiyo hoja imekuwepo kwamba kuna wengine wameshindwa wakilalamika kwamba tumeshindwa kwa sababu fulani alifanya rafu na vitu kama hivyo. Tumevisikia vitu kama hivyo, tutakuja kuona. Sasa nilikuwa najaribu kukupa hoja mbadala ambazo zinaweza zikamfanya mtu akashindwa kuongoza kwenye kura za maoni. Na hoja moja uliijibu, lakini kuna hoja pia ya mbinu za uchaguzi. Kuna wengine wanashindwa kuongoza kutokana na mbinu mbalimbali ambazo zinatumika kwenye uchaguzi. Nyingine ni nzuri na nyingine sio nzuri. Unalizungumziaje hilo?
Yeah. Sasa ndio maana kwenye ile takwimu tulianza nayo ile ya 60%, ukiwa waziri au spika wa bunge au naibu spika wa bunge, uwezekano wa kurudi kwenye ubunge wako una shoot kutoka 40% mpaka 80%.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa spika umeshinda, yani almost. Ukiwa waziri mara nyingi pia umeshinda. Kwa sababu gani? Waziri ana kama rafiki yangu Miraji ni waziri wa afya, mimi waziri wa ujenzi. Naweza nikaongea na Miraji pembeni huku tukasema, Miraji, hebu kuna sehemu yangu pale ina shida ya zahanati ni kama mbili vinaomba. Alafu lakini na Miraji ananiambia Kamwaga pale kwangu pale kuna barabara moja inanisumbua sana, hebu fanya fanya mambo pale barabara ipite. Unaweza mkatrade. Kwa hiyo ukiwa waziri kwanza, unakuwa na resources za kufanya mambo fulani yaonekane. Nje ya mbunge ambaye anategemea mshahara wake wa bunge na ile posho sijui ya jimbo. Waziri ana mshahara wake wa kibunge, wa kiwaziri, lakini pia anaweza akapiga simu mbili tatu akaongeza kitu. Lakini pia unaweza ukajenga mtandao kwa sababu ya uwezo uliokuwa nao. Lakini ile tu kwamba wewe ni waziri, manake ile power ambayo iko juu kabisa ndio imekuteua. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza akasema waziri ni mhujumu. Lakini unapokuwa mbunge uko kwenye jimbo ambaye sio waziri, unakuwa vulnerable, unakuwa kwenye danger kwa sababu anaweza akaja mtu mwingine ama watu akimtazama wanamuona anaweza kuwa na resources kuliko wewe. Kwa hiyo mimi naitwa Goodluck, napiga sana mambo, alafu nakuja mtu anagombea hapo bunge, labda anaitwa mfanyabiashara mkubwa, labda mimi naitwa Abudi au yote, watu wanasema kama Goodluck kitu ni hivi hivi, tukimpa ili tajiri ili hapa ndio mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hujaonesha kitu bado, lakini labda wakati huo kabla hata hujawa mbunge umesha saidia watu, unasomesha yatima. Siku hizi kuna siasa mpya, watu wanalipia tu bima za afya. Kwa hiyo unaingia kwenye uchaguzi na mtu unaambiwa wakati unakaa Dar es Salaam hapa kuna familia kama 2000 zimelipiwa bima ya afya na ujamaa hata kuwa mbunge.
Watu wanajengewa nyumba.
Sasa akishakuwa mbunge si kijiji kizima hata tulivyo.
Itakuwaje?
Kwa hiyo nadhani ukiwa mbunge ambaye sio waziri, unaweza ukafanya mambo yako, lakini vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wako vikaingilia. Lakini ukiwa mbunge ambaye ni waziri, ile vulnerabilities zinakuwa chache. Kwa hiyo unaweza na ndio maana kwenye mwaka huu, miaka ya nyuma mawaziri walikuwa wanaangushwa pia kwenye hizo kura za maoni. Mwaka huu nafikiri mawaziri wote wamepita.
Wapo manaibu mawaziri ambao wamewahi.
Maana naibu na waziri.
Lakini mawaziri na wenyewe.
Ukiwa waziri, nimesema hivi, ukiwa waziri, ukiwa speaker, ukiwa naibu speaker, 80%
Lakini tuna waliowahi kuwa mawaziri.
waliowahi.
Waliowahi kuwa mawaziri.
Lakini waliowahi kuwa mawaziri ambao waliondolewa kwenye ile hatua ya kwanza au yes.
Na wengine kwenye kura za maoni wa kushinda kama kina Hamisi Kigwangalla.
Na sasa au walikuwa waziri ambaye yupo kwenye serikali safari hii mwaka huu for the first time, angalia kwenye miaka 20 iliyopita ndio kwa mara ya kwanza mawaziri wote wametoboa.
Yeah.
Kuna sababu.
Hakuna waziri ambaye hajaongoza kwenye kura za maoni.
Kuna sababu. Hiyo ndio kazi sisi watu wa sayansi ya siasa tunataka tuifanye kujua kwa nini mwaka huu mawaziri wote wametoboa.
Labda tutakuja kujua, labda unawaza nini ama unafikiria nini kuhusu hilo. Tuende kwa Said Miraji.
Kwanza nakubaliana na hoja ya Ezekiel kwamba wanakuwa na advantage fulani, ingawaje kuwa waziri wakati mwingine ni disadvantage. Manake itategemea na wizara ulio. Kuna wizara ni za kutoa huduma moja kwa moja kwa wananchi, na kuna wizara ni za usimamiaji wa utekelezaji au uendeshaji wa shughuli za serikali. Sasa unapokuwa wizara unaongoza wizara, mathalan wizara ya maji, sera yenyewe ya nchi sasa hivi ile ya serikali ni kupambana kuhakikisha wananchi wote vijijini wanapata maji safi Na salama.
Ndio.
Kwa hivyo moja kwa moja una msukumo na presha kutoka serikalini ya kutimiza wajibu wako wewe mwenyewe. Bajeti inaongezeka, taratibu za kuleta mafanikio zinakuwa kwenye masuala ya kilimo ni hivyo hivyo, kwenye masuala ya elimu ni hivyo hivyo, kwenye masuala ya afya ni hivyo hivyo. Kwa hivyo yale malalamiko ya zamani yaliyokuwepo kwenye wizara kama hizi, unaona kwa kiasi kikubwa serikali yenyewe ina mkakati wa kuyapunguza. Kwa hivyo hawa mawaziri walioko kwenye wizara hizi wanapata hiyo advantage. Lakini tukija sasa kwenye wizara kwa mfano ya mambo ya ndani, wizara inasimamia utawala bora, inasimamia haki jinai na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Sasa waziri anayekuwepo kwenye wizara kama hizi anakutana na challenge kubwa sana, hasa nyakati kama hizi za uchaguzi, panapokuwa na misigano ya kisiasa, panapokuwa na misigano baina ya pengine chama tawala na vyama vya upinzani na vitu vingine. Kwa hivyo lawama inakuwa mara nyingine kidole kinaoneshwa kwake. Kwa hivyo hapo anaweza akapata disadvantage waziri kama huyo. Lakini kwa kiasi kikubwa sana tuseme ukweli tu kwamba wanapata msukumo fulani hivi unawabeba katika kupata unafuu wa kuonekana wametimiza majukumu yao. Ukiachilia mbali sasa lile suala la ile miradi pia kupambana kuenda kwenye eneo lake. Kwa hivyo hii inawasaidia kwa kiasi kikubwa.
Katika historia huko nyuma, kwa uzoefu unaeleza nini juu ya ambao walikuwa na nafasi wabunge na wakashindwa katika kura za maoni, lakini mpaka maamuzi ya mwisho kufanyika nafasi yao kurejeshwa ipo kama kwa asilimia ngapi? Kwa uzoefu wa huko nyuma,
Sijakuelewa vizuri. Walio?
nasema kwa uzoefu wa huko nyuma, katika kura za maoni ambao wanakuwa wameangushwa, wana nafasi kiasi gani kurejeshwa, hasa ambao walikuwa na nafasi
Kikao cha uteuzi.
ama kutetea?
Mara nyingi sana kama alivyosema nadhani Ezekiel mwanzo kwamba ili mtu aweze kushinda kuna mambo mazuri aliyoyafanya na kuwavutia wajumbe, wajumbe wanapeleka lile jina. Lakini kuna wakati mwingine wajumbe wenyewe yule mtu wanakuwa wanamkataa. Sasa wajumbe ili wamkatae mtu kuna mambo mawili. Wanaweza kuwa wamemkataa kwa sababu hakutimiza ahadi zake, lakini wanaweza kuwa wamemkataa kwa sababu wameona labda kimekuja kilicho bora zaidi. Sasa hapa uzoefu unaonyesha hivi, vikao vya kitaifa vinapokaa bado havitazami tu ile kura iliyopigwa pale. Vinatazama kura imepigwaje, ushawishi ulikuwaje, matokeo yaliyopatikana. Wanatazama umuhimu wa mtu ambaye kati ya wale akirudi atakuwa na uwezo wa kukibeba chama zaidi kwenda kushindana na vyama vingine. Anaweza kuwa mtu kwenye kura za maoni ndani ya chama akafanya kazi kubwa sana kwa hizi siku mbili tatu, akabadili upepo ndani ya ile siku ya mwisho akashinda, lakini chama bado kina nafasi ya kujiuliza, je, huyu tukimpeleka kule ataweza kwenda kutusaidia? Sasa wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo kwa kutizama na aina ya mpinzani anayekuja, unaona huwezi kuriski kupeleka mtu ambaye anaanza sasa zile siasa za ushindani. Unaona bora hapa nipeleke mtu ambaye anaweza kwenda kutunisha msuli, anayajua haya mambo na ana jina la kuweza kushindana, kwa sababu chama kina kura zake, lakini hata mgombea mwenyewe na yeye ana nafasi ya kukisaidia chama. Kwa hivyo wakati mwingine hata sasa hivi tusishangae, CCM wataangalia kwa kiasi kikubwa sana nani wameongoza kwenye kura za maoni, lakini kuna baadhi ya maeneo wakasema pamoja na kwamba fulani ameongoza, lakini hapa itabidi arudi fulani. Na inawezekana hiyo aidha kwa sababu pengine uchaguzi ulikuwa una kasoro, lakini unaweza kuwa uchaguzi ulikuwa safi kabisa, lakini wanaona mgombea huyu hataweza kutoa ushindani wa kwenda kupambana na wagombea pengine tunaowatazamia watawekwa na chama fulani.
Na katika hilo unaona kwamba kuna ushindani huu ambao upo kutoka vyama vya upinzani ambao watafanya CCM wapindue kwamba huyu ameongoza, lakini kwa dhidi ya wapinzani inaweza ikawa ngumu kukipa ushindi chama. Unaona hayo mazingira ya ushindani?
Pepo zinabadilika. Tulivyolala juzi tukaamka jana ni tofauti.
Lakini mpaka sasa imeshajulikana vyama 18 ambavyo vitashiriki uchaguzi.
Vyama 18 vitashiriki uchaguzi, lakini
Ukiangalia jinsi vyama hivyo vilivyojijenga, kwa sababu msimu uchaguzi wenyewe ndio muda huu, yani ndio tuko kwenye muda wa uchaguzi. Ukiangalia vyama hivyo vilivyojijenga na vilivyojiandaa, unaviona vikitoa ushindani huo unaozungumza ambao watafanya Chama cha Mapinduzi waanze kuhangaika kutafuta nani ambaye anaweza akaenda kupambana na mpinzani.
katika level ya ubunge na udiwani natazamia hilo litakuwepo sana.
Tena kwa kiasi kikubwa. Wala tusidharau kuona kwamba labda pengine tunaona hivi vyama, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu hatujajua kwenye vyama wagombea wao watakuwa ni nani. Unajua kuna vyama sasa hivi ndio vinatafuta wagombea. Kuna vyama sasa hivi viko kwenye process ya kwenda kuteua wagombea, tayari watu wameshatangaza nia na kuchukua fomu.
Lakini kuna hoja kwamba chama kikuu cha upinzani ambacho kimetoa ushindani kwa CCM kwenye chaguzi tatu zilizopita, uchaguzi wa 2010, 2015 na uchaguzi wa mwaka 2020. Katika chaguzi zote hizo Chadema imekuwa ikishika nafasi ya pili.
Yeah.
Sasa hivi mpaka sasa hivi haijulikani kama itakuwepo kwenye ballot paper ama la.
Na hatuna uhakika kama baadhi ya watu kwenye Chadema hawatagombea kupitia vyama vingine. Pia hatuna hakika hiyo. Kwa hivyo upo uwezekano Chadema kama chama kisiwepo kwenye ballot, lakini watu walioko kwenye Chadema wakasema basi sawa, wacha wewe kasimame pahala fulani, wewe kasimame pahala fulani. Pia uwezekano huo upo.
Naomba nijazie kwa Miraji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Hilda lile ulivyoanza, uhakika kiasi gani? Kwa miaka karibu 15 20 iliyopita, CCM watu ambao wanarudishwa baada ya mchakato kukamilika, yani mabadiliko, huwa ni haizidi wabunge 10. Nakumbuka kwa mfano kama wakati Mkapa alidili na kina Yusuf Manji wakati ule marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko na nani, kwamba ilikuwa uamuzi wa kistratejia kwamba hatutaki huyu jamaa ni mfanyabiashara, ameingia hela nyingi sana kwenye uchaguzi wa diwani tu, alafu kwanza alianza ubunge afuja kwa udiwani wakamtoa. Wakati wa John Magufuli mwaka 2020 ndio kwa mara ya kwanza watu 91 walikatwa, 91. Na chama kimejifunza, walishinda kura za maoni wakakatwa, au kina ule ulimsema kwa Ndakidemi na kwa Vunjo 91 ambayo haikuwahi kutokea kwamba watu wameongoza wanakatwa.
Ambao walishinda kura za maoni. Profesa kwa Vunjo.
Kwa hiyo na mwaka huu idea ya CCM kuongeza idadi ya wajumbe ilikuwa ni kuhakikisha kwamba yule anayechaguliwa na wajumbe wengi ndo anayekubalika, kwamba tuongeze wigo ili washinde nao. Kwa hiyo huo ni sababu ya kwa nini mtu kapigiwa kura na watu 10,000 5,000 afu useme tena hafai, na haijai kutokea. Kwa hiyo mimi naona wanaweza kufanya changes, lakini sio nyingi sana. Tukirudi kwa Goodluck, kuna sehemu ameisema hapa Miraji jambo moja muhimu sana kwenye siasa. Wanasema wiki moja kwenye siasa ni sawa na mwaka. Leo hii kwa mfano tumeamka ACT mgombea ambaye alikuwa ameandaliwa mpaka leo, na mimi kama mwandishi wa habari nafahamu kwamba mpaka posters zilikuwa yes, kwa vyanzo vya taarifa mpaka posters za mgombea ilikuwa ni Dorothy Semu.
Kwa vyanzo vyako vya taarifa.
Lakini leo hii amechukua fomu Luhaga Mpina. Luhaga Mpina na Dorothy Semu ni watu tofauti. Lakini kuna vitu vingine ambavyo pia vinakuja ambao watu vifahamu. Kwa hiyo kwa mfano angalia uchaguzi kama amejiunga jana na leo anaweza akatangazwa kuwa
Luhaga Mpina ambaye jana ndo amejiunga.
Na kwa upande wa ACT kupitia ukurasa wao wa Instagram dakika 16 zilizopita
mgombea urais wa ACT. Yes.
Ndio.
wameandika kwamba kwa upande wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania majina ambayo yamependekezwa ni Aaron Kalikawe na Luhaga Mpina.
Yes. Kwa maana yake Dorothy ameshatoka.
Oh.
Kwa hiyo kama amesema Saidi hapa tulivyolala jana.
Kwa hiyo jina la Dorothy Manka Semu alipo tena.
Yes, wakati tunalala jana mgombea alikuwa Dorothy Manka. Leo tumeamka mgombea ni Luhaga Mpina.
Halo.
Most likely. Halafu yes.
Wako wawili, kwa hivyo
Wako wawili mbona tutajua matokeo baadaye kwenye mkutano mkuu.
Na mimi pia kwenye mkutano mkuu. Na mimi pia kama mwandishi najua kwamba leo pia watatangaza watu wengine ambao walikuwa kwenye mchakato wa CCM ambao wameamua kwenda ACT Wazalendo.
Yeah.
Kwa hiyo inabadilika, lakini Goodluck ni muhimu sana kujifunza kwa mifano. Kwa hiyo kwa mfano kama Gambia serikali iliweka yule kiongozi mkuu wa upinzani na viongozi wengi waliowekwa jela.
Ndio.
Akatokea mtu mmoja anaitwa Adama Barrow, alikuwa bouncer Uingereza. Ndio akagombea na Yahya Jammeh. Akashinda ule uchaguzi. Kwa sababu issue ya uchaguzi unaweza ukafikiri chama fulani ndio pekee ambacho kina, kumbe issue sio chama. Issue ni kwamba watu wana mambo yao ambao wanataka serikali au nchi wafanyie. Wasipofanyiwa na wakiona mabadiliko hawezi kuja kwa chama hiki, yatakuja kwa chama kile. Na Said Miraji wakati mimi namfahamu miaka 20 iliyopita alikuwa kiongozi mkubwa wa chama cha CUF. Wakati ule chama cha CUF ndio kilikuwa chama kikubwa kiongozi hapa Tanzania cha upinzani. Lakini 2005 2010 Chadema imechukua. Kwa hiyo inawezekana uchaguzi huu ukawa uchaguzi ambao utatupa chama kingine kikuu cha upinzani ambacho kitateka over from Chadema. Kwa hiyo haijakaa kwenye stall.
Ambacho kwa wewe kwa uchambuzi wako nadhani ni kipi?
Kama anavyosema Saidi, kwa sasa hivi ACT wamalize mchakato wao, tuende kwenye uchaguzi. Uchaguzi ukimalizika tutaanza kupata picha kutokana na matokeo yatakapokuwa.
kutokana na matokeo.
Kwa sasa hivi bado ni mapema, lakini mtu anayesema uchaguzi ni kama umeshamalizika kwa sababu Chadema haipo, kuna point anaimiss, kwa sababu siasa ni upepo. Siasa ni hisia, wala sio kusema swala la kutumia sana akili, lakini upepo utakapokwenda Oktoba unaweza kutupa mabadiliko ambayo sisi tukapigwa bumbuazi wote. Kwa hiyo huu uchaguzi wa Oktoba, uchaguzi upo, vyama vitashiriki, Na kwa hali ambayo naiona upepo ambao umeanza kuanzia hizi siku mbili tatu zilizopita tangu CCM waanze mchakato, nafikiri kuna siasa kubwa itafanyika.
Sawa sawa kabisa, na kubwa zaidi ndo hilo ambalo tumeliona Hilda kwamba na mwenzetu David Wakarungi yuko katika ukumbi wa Mlimani City ambako unafanyika mkutano wa ACT Wazalendo. Atatuambia angalau kwa muhtasari maandalizi yamefikia mpaka sasa, lakini kwa hapa tukiwa tunahitimisha kwa hili la CCM ambalo sasa tutasubiri pale ambapo kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu kitakapoteua hao wagombea ama watakaogombea katika mazingira kama hayo. Lakini nilizungumza kuhusiana na hiyo hoja ya zile rushwa zilizoripotiwa. Tumesikia watu wakizungumza, kwa mfano Kigoma kule, baadhi ya watu wakisema zimekamatwa kura feki. Tumeona katika baadhi ya maeneo malalamiko na vitu kama hivyo. Hili kwanza, Kamwaga, linatengeneza mazingira gani ndani ya CCM, lakini pia linaweza likaathiri kwa kiasi gani uteuzi ambao unakwenda kufanyika wa wagombea kwenye hizi nafasi?
Kwanza la kwanza, unajua hili swala la rushwa kwa sababu ni la kisheria ni vigumu na limetokea Kigoma, tukuwepo Kigoma, ni vigumu hapa kulitolea maelezo vizuri, lakini jambo ambalo halijajificha ni kwamba kuna matumizi makubwa.
Tumeona pia na mgombea akipokonya karatasi ya nani.
Yes, ambao pia ni kitu ambacho tulikuwa tumekizoea kwenye siasa za CCM kwamba matokeo yanatangazwa, unaenda unapora matokeo. Ni aina ya kizazi kipya cha wanasiasa ambao tunao, lakini ukisema umeshinda lazima zile ballot zile zihesabiwe. Lakini kitu kikubwa good luck, sisi wanasemaga hivi, kura ya maoni, unajua kura ya maoni uweze hata kuikatia rufaa, yani ni opinion polls.
Ni opinion polls.
Kwa hiyo hii imeshatoka. Hiyo vikao vya juu kama ulivyosema vitatuambia nani ameshinda, kwa sababu hawa walikuwa wanafanya tu opinion poll, ndio itakipa kamati kuu na halmashauri kuu cha kufanya, lakini huu mchakato ulipopita ni kwamba umeshamalizika, na kwa CCM umetumika tu kama kuwapa njia au kuwapa taswira ya nini kinaendelea ndani ya chama chao.
Okay, kwa kumalizia Miraji.
Miraji, kwa kumalizia.
Mimi nadhani ni sawa, rushwa, malalamiko yapo, kukiukwa kwa taratibu kuko, lakini labda sisi tupate nafasi pia ya kukishauri Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huko mbele hizi chaguzi zitakuwa zinaendelea. Moja ambalo tunataka tuwashauri ni kwamba wajitahidi kuhakikisha kama wanataka mambo yao yaende salama kwenye chama, kuwa na wasimamizi wazuri wa kusimamia chaguzi. Wasimamizi wazuri maana yake ni nini? Unajua, wakati mwingine unakuwa na msimamizi yeye mwenyewe binafsi ana interest na ule uchaguzi, ana interest na mtu fulani kwenye ule uchaguzi. Sasa wakati mwingine kutoa msimamizi eneo moja kwenda kusimamia eneo jingine ambapo hahusiki kwenye eneo lile, kuna ubora wake zaidi kuliko kuwatumia wale wale wanaokuwepo kila wakati mahala pale. Lakini hawa wasimamizi wanapaswa kupewa mafunzo mazuri ya kuhakikisha wanaelewa taratibu na misingi na wanasimamia kwa zoezi kuwa huru na haki. Na jambo la mwisho kabisa, haya mambo ya ukiukwaji wa taratibu za kisheria yasiishie kwamba tunaona tu kulikuwa na rushwa, watu wameitwa TAKUKURU halafu wameachiwa. Hebu tunatamani kama kweli Chama cha Mapinduzi kinapambana na rushwa kwa dhati, tuone watu sasa wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Naam, shukran sana Miraji, asante sana kwa uchambuzi huo, lakini nakushukuru pia Top 10 Ezekiel Kamwaga, mwandishi wa habari mwandamizi huyo tukizungumza naye hapa.
Asante sana.
Wakati Hilda, wakati mchakato wa CCM unaendelea na unaelekea ukingoni kupata wagombea, vyama vingine mchakato unaanza na vingine pia unaendelea.
Unafanyika vyama, unaendelea.